Jele sete maya.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masanda rabose.
haufanani na kitu kingine,
Oria takaya manda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Ori karabasata ya mama.
mtuliza bahari.
Lotikitiri
Kwa ajili ya kupatikana kwa ukombozi wa mikono yako, aina mbalimbali za silaha ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kupata uhuru ama ukombozi wa mikono yako. Lakini tukasogea mbele, tukawa tunayatazama maombi ya vita kama mojawapo kati ya silaha ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kutupa ushindi na ukombozi kwa ajili ya maeneo mbalimbali, na haswa kwa ajili ya eneo la mkono wa mtu ambao umeshikiliwa. Lakini tukapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya kushughulika na baadhi ya vitu ambavyo tulivipata huko ndani kwenye somo, kwenye kipengele hicho cha maombi ya vita. Na ikiwa kwenye suala la maombi ya vita tukiingia ndani, lakini tulipata vipengele kadhaa. Tulipita kuweza kuangalia jinsi ambavyo kuna nguvu ambayo inaweza ikawa inafanya kazi kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya maagano ambayo yameingiwa na wazazi. Kwa hiyo tukapita kuangalia baadhi ya maagano mbalimbali ambayo yameingiwa na jinsi ambavyo inaweza yakaleta madhara kwenye maisha ya mtu, kwenye mikono ya mtu na kwenye maeneo mbalimbali ya maisha ya mtu. Lakini tukasogea kwenye kipengele kingine, jinsi ambavyo maagano yanayoingiwa na watu mbalimbali yanavyoweza yakaleta uharibifu kwenye mikono ya mtu au kwenye maisha ya mtu. Maagano au mikataba ambayo mtu anaweza akaingia kwa ajili ya mtu mwingine na akaweza kuleta uharibifu kwenye mfumo wa maisha yake, akaleta uharibifu kwenye uchumi, akaleta uharibifu kwenye maeneo mbalimbali, lakini mikataba ambayo mtu anaingia. Na tukaangalia kile kitabu cha Isaya sura 28 ule mstari wa 18, anaposema maagano yenu mlioagana na kuzimu yatabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na mauti yatabatilishwa. Kwa tukaona ya kwamba kuna maagano ambayo mtu anaweza akaagana na mauti. Kuna mapatano ambayo mtu aweza kupatana na mauti ama na kuzimu kwa ajili ya maisha ya mtu. Agano mtu anaingia anapatana na mauti. Sasa kumbuka, mauti ni roho. Kwa hiyo ni maagano ambayo mtu anaweza akaingia na roho. Kama ni uharibifu, waweza sema ya kwamba roho ya uharibifu. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia agano na roho ya uharibifu kwa ajili ya maisha ya mtu. Kama ni roho ya kukataliwa, mtu anaweza akaingia agano na hiyo roho kupitia uchawi ama kupitia ushirikina, alafu matokeo yakatokeza kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini watu wengi wanapita mahali pagumu na wakati mwingine hawaelewi? Na kwa sababu hawaelewi, hawajui namna ya kujinasua kwa sababu hawaelewi. Kwa sababu haya maagano na hiyo mikataba inayofanyika sicho kitu ambacho kinafanyika hadharani, ni kitu ambacho kinafanyika kwa siri. Ni kitu ambacho kinafanyika kwa siri. Watu wanapoenda kwenye mambo ya kiganga, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, watu wanaenda sio kwa nje ama sio kwa bila maficho. Watu wanaenda kwa siri. Watu wanafanya kwa siri. Haswa wale watu ambao wanaitwa Wakristo.
Au wale ambao wanajificha kwenye mwamvuli ya kwamba wameokoka lakini ni washirikina. Hawawezi wakaenda mchana, hawawezi wakaenda hadharani, wataenda na wanatenda kwa siri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa siri, ni maagano ambayo yanafanyika kwa siri, na ndio maana mara nyingi sana sisi tunaweza tukaona matokeo ya kile kitu ambacho kimefanyika kwa siri. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati ule anazungumza juu ya mavuno, kwa sababu wanafunzi waliona magugu alafu wakapata shida. Yesu akawaambia, sikilizeni, walipokuwa wanataka kung'oa yale magugu, na Yesu akasema ya kwamba msiang'oe, lakini haya magugu yalipandwa lini? Yesu akawaambia, wakati ninyi mmelala ndipo ambapo adui alikuja akapanda magugu, wakati mmelala. Kwa hiyo walilala. Okay, chukua kulala kwa jinsi ya kimwili, chukua kulala kwa jinsi ya mwili, ya kwamba hawa watu ilikuwa ni wakati wa usiku, wakati watu wamelala usiku, adui akaenda akapanda magugu. Kwa wakati watu wanaamka wakaona magugu tayari na imefanana na ngano, na wakashindwa kuelewa magugu ni yapi na ngano ni ipi wakati wanataka kung'oa. Sasa Yesu akiwa anawaonyesha ya kwamba adui alipita usiku wakati wao wamelala. Okay, huko ni aina moja ya usiku au wakati wamelala. Lakini unaweza ukasema wakati wamelala ni yale majira ambayo wao walikuwa wametulia au hawana ufahamu juu ya kitu fulani kinachofanyika. Kwa hiyo wakati hawana ufahamu au wakati ambao hawajui kinachofanywa na adui gizani, kwa sababu hawajui, adui akapanda na akasababisha kitu cha namna hiyo, akaingia kwenye kitu cha namna hiyo, alafu watu wakaja wakaona matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa ni mpaka ujue ya kwamba haya magugu ninayoyaona yalipandwa usiku. Ni mpaka uwe na ufahamu wa kuweza kuelewa ya kwamba magugu siku zote huwa yanafanana na nini? Na ngano. Kwa ni ngumu sana kuweza kuelewa magugu na ngano mpaka wakati wa mazao, ndipo unapoweza kujua ya kwamba hapa kuna gugu na hapa kuna nini? Hapa kuna ngano. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika gizani. Maagano hayo yanafanywa gizani. Watu wanafanya uchawi, watu wanafanya mambo ya kishirikina, watu wanafanya vitu mbalimbali kwa imani za kichawi, na kwa sababu hiyo wameingia maagano na ibilisi kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa unajishangaa tu maisha yanavurugika, haujui sababu ya maisha kuvurugika. Unashangaa hichi na hichi kimetokezea, hujui sababu kimetokezeaje. Kumbe kuna kitu ambacho kimefanyika kwenye ulimwengu wa nini? Wa giza. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo mambo haya yanafanyika ni siri. Mwangalie jirani yako, mwambie mambo haya yanafanyika ni siri. Mwangalie tena usoni, mwambie mambo haya yanafanyika ni siri. Kwa hiyo haya mambo yapo, yanafanyika na yanafanyika sehemu mbalimbali na watu wengi wanafanya, lakini ni ngumu kujua kwa sababu ni siri. Ni ngumu kujua kwa sababu ni siri. Lakini twaweza kuona matokeo ya uharibifu, una matokeo yanayotokezea katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Na uweze ukajua, kwa sababu vitu hivi vinavyofanyika ni ngumu kuweza kujua ya kwamba nani anafanya, nani afanye. Uweze ukajua. Kwa hiyo ni siri, na kwa sababu ni siri, unapaswa kufanya nini wewe? Angalia matokeo. Je, matokeo haya kwenye maisha yako ama vitu vilivyoko kwenye maisha yako vinakuashiria uwepo wa utukufu wa kiungu au kinakuashiria uwepo wa agano la giza? Kwa hiyo hicho unaweza ukakifuatilia mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika kwa siri, kwa siri. Wengine wanafanya usiku, wengine wanazunguka wanafanya vitu njia panda vingi vya kichawi na kishirikina.
Wengine wanafanya vitu mbalimbali kwenye nyumba za watu, wengine wanatumwa vitu mbalimbali kupeleka kwa waganga wa kienyeji, wengine wanatumwa peleka kucha, wengine wanatumwa lete jina lake. Mtu anapeleka kwenye mambo ya kiganga, afu vitu vinafanyika. Huyo mtu huna taarifa, haujui. Watu wanapeleka picha, hujui. Mtu anapeleka kucha, hujui. Kwa hiyo unashangaa tu vitu vinaharibika nini? Kuna agano mtu ameingia na kuzimu, amefanya mapatano na ibilisi kupitia uganga ama kupitia uchawi ama kupitia ushirikina au kupitia mitambiko. Kwa hiyo jina la mtu limepelekwa, vitu fulani vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Anaingiziwa roho ya mauti, wanapatana huyu mtu afe. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema nitawaponya wale walioandikiwa nini? Kufa. Wameandikiwa. Maana yake kuna mtu alifanya agano na mauti. Huyo mtu akaingizwa kwenye agano la mauti, akawekewa roho ya mauti au akawekewa siku ya kufa. Lakini mtu ameingia, ndio maana sasa wameandikiwa mauti. Maana yake kuna mtu aliingia agano kwa siri. Kuna mtu ameingia agano kwa siri, na vitu vibaya vinatokea katika ulimwengu wa giza. Ya kwamba sasa wangapi wanajikuta ya kwamba wanashiriki vitu vingine ambavyo vimetengenezwa kwenye ulimwengu wa giza kama mtego wa agano. Huwezi jua, wengine wanakaribishwa kwenye vyakula, wanakula vyakula, kumbe vina nini? Vina agano la uchawi huko ndani. Wengine wanakaribishwa kwenye vitu fulani fulani, kumbe nyuma ya hicho kitu kuna maagano fulani. Wengine wanapewa maji, kumbe hayo maji yana maagano fulani. Siku moja nilikuwa naishi mahali fulani, na mahali ambapo nilikuwa naishi na watu fulani fulani, tulikuwa tumepangisha hapo. Na ikatokea siku moja nikawa nasikia kiu, nikamwomba jirani. Nikamwambia fulani, naomba maji ya kunywa. Akaniambia nisamehe, bado sijayatengeneza. Ilinitesa. Nikamwambia kwani maji yanatengenezwa? Alafu nikakuta sasa kitu ambacho alikuwa anafanya kwenye maji. Anachukua vitu fulani, anaandika maandishi fulani kwa aina fulani ya kalamu fulani hivi. Alafu zile karatasi anazichukua anaziweka kwenye maji. Alafu akiweka kwenye maji, yale maandishi aliyoyaandika yanabaki kwenye maji, alafu ile karatasi inatolewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kumbe unakunywa maji, tayari maji yana agano fulani. Hayo maji yana agano fulani. Sasa tunaishi na watu wangapi? Watu wangapi wamefanya uchawi? Watu wangapi wamepeleka majina yako kwenye mambo ya kishirikina? Watu wangapi? Wengine ni watu wa karibu, inawezekana hata huwezi fikiria, lakini inawezekana akaenda kwa mganga akafanya mambo ya kichawi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunazungukwa na watu na tuko na watu ambao wengi wamefanya maagano, wamepatana na kuzimu. Kwa hiyo tunaona tu matokeo. Huna uwezo wa kuomba, au hujui ni kitu gani kimefanyika. Kumbe watu walichukua jina lako. Hivi unavyozungumza jina lako liko kwa mganga. Hivi unavyozungumza jina la huyu mtu liko wapi? Yamkini liko kwenye makaburi. Yamkini jina la huyu mtu liko mahali fulani linafanyiwa kitu fulani. Kwa hiyo unakuta watu wanafanya vitu vigumu. Siku moja nilikuwa ninaomba kutoka Arusha kwenda Kilimanjaro usiku. Kwa hiyo nikawa naendesha gari, tulikuwa watumishi kadhaa. Kwa hiyo tunafanya maombi tu kuanzia Arusha kwenda Kilimanjaro, ilikuwa ni tunaenda trip 5. No, trip 7. Kwa hiyo tunatoka tunaenda Moshi, tunarudi Arusha, tunaenda tunaomba tu kuanzia saa 1 usiku. Kwa hiyo tukafanya hivyo mpaka asubuhi. Ile saa 11 kama kasoro hivi tunafika kwenye roundabout ya pale ya ya Kilimanjaro, tunamkutana na mtu yuko uchi anawanga, amepaka masizi na nini na nini, yuko anazunguka kwenye ile roundabout ya pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanafanya vitu vingi vya giza. Nikupa ushuhuda wa dada mmoja alikuwa ananieleza jinsi ambavyo alikuwa ametumwa na mganga kufanya kitu kwa ajili ya maisha ya mtu. Na watu wanafanya vitu vigumu, my friend, wanafanya vitu vigumu. Wengine wanatuma watu, nenda kwa mganga kalifanyie hivi na hivi. Mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mzee. Mimi siwezi kwenda kwa mganga, watu wataniona. Wewe niendee kwa mganga. Watu wana majina, wameokoka, lakini kwenye simu zao wana majina ya waganga wa kienyeji. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana tunafika kwenye saa hii, usimwamini kila mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie hata na wewe usikuamini. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Usimwamini kila mtu. Kwa sababu ya kwamba mtu amesema nimefanya nini? Nimeokoka. Watu wanafanya vitu vigumu. Watu wanafanya vitu vigumu sana. Wanafanya vitu vigumu sana kwenye mambo ya maagano na mikataba ya giza. Kwa unashangaa tu vitu haviendi, mambo yanaharibika, hichi na hichi kinaharibika. Yule dada aliambiwa nini? Yeye aliambiwa aende akachimbe shimo njia panda. Hebu fikiri ya kwamba unaweza ukamwambia mtu njoo kwenye maombi saa 9. Lakini mtu haji kwenye maombi saa 9. Yule mtu akaambiwa na mganga, nenda kachimbe shimo njia panda. Alafu chukua jina la huyo mtu zika kwenye hilo shimo. Alafu jisaidie haja kubwa njia panda. Alafu fukia na makalio. Nikamwambia dada, umefanya? Umefanyiwa kitu gani wewe? Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu vitu vinaharibika haribika. Kumbe kuna mtu amejisaidia juu ya jina lako. Nikasema Mungu ampige huko huko. Kristo Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika vigumu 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 vigumu. Wameingia agano, wamepatana na mauti. Unaweza usinielewe, lakini tukiingia hapa kuomba utashangaa. Tukiingia hapa kuomba utashangaa. Kwa sababu vitu vingine nimekuambia, vitu hivi vinavyofanywa ni nini? Siri. Kufikiri kwangu kulibadilika siku moja baada ya kuona vitu fulani, mbona kuna vitu fulani mahali fulani ya sawa. Alafu nikajaribu kufuatilia kwenye kuomba, alafu nikajaribu kufuatilia kwenye maisha huyo mtu fulani. Nikaenda nikakutana na message za waganga, sikuamini. Huyu mpendwa ananena kwa lugha mpaka anajua ile maombi ya vita ya hivi. Yaani lakini mshirikina. Unajiuliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Maombi yupo. Kwenye uchawi yupo. Kristo Yesu atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie sana. Maagano ambayo watu wameagana na mauti fulani afe. Sema sitakufa katika jina la Yesu. Sitakufa katika jina la Yesu. Kwa maana maandiko yanasema agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Litabatilika katika jina la Yesu. Na mimi ninatamka katika jina la Yesu, agano lolote ambalo mtu ameagana na mauti juu ya maisha yako libatilike. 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 Libatilike katika jina la Yesu. Unaweza ukashangaa tu huna hamu hata ya kuishi. Huna hamu ya kuishi. Umezungukwa na roho ya hofu.
ya mauti. Kumbe kuna lijitu limeenda kufanya maagano na malango ya kuzimu kufa. Sema sintakufa katika jina la Yesu. Sema tena sintakufa katika jina la Yesu. Sema tena sintakufa katika jina la Yesu. Na kama wameingia agano na mauti juu yako leo, kwa sababu hilo ni jini ambalo linatumwa, likikaa juu ya mtu linamletea mtu hofu, yani anapata hofu ya mauti. Na hilo jini huwa lina masikio na linasikia. Na kwa sababu limetumwa kwako, na leo nitalituma liende kwa aliyetuma. Nitalituma liende kwa yule aliyelituma. Nitalituma liende kwa yule aliyelituma. Kama limetumwa kula afya yako, litaenda kwa yule yule. Haleluya. Haleluya. Nani ameshika kura ya maisha yako? Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 21 anazungumza juu ya mfalme wa Babeli, yuko njia panda, anatumia uganga, anafanya uganga. Alafu anasema ya kwamba kwenye mkono wake alikuwa amebeba kura ya Yerusalemu, kuweka vyombo vya kubomolea, kufanya machinjo, kupiga kelele kwa sababu ya vita. Amebeba kura ya mtu, kuweka vyombo vya uharibifu, kusababisha machinjo, kuachilia mauti, kupiga kelele za uharibifu. Lakini amesimama njia panda, amefanya maagano. Tena anasema akaziuliza terafi, akayachunguza maini, fanya vitu vya kichawi. Kwa hiyo kuna vitu vingi wapendwa vinafanyika vya giza, vingi. Watu wanaingia maagano magumu sana. Watu wanaingia maagano magumu. Niliwahi kukupa ushuhuda juu ya kukamatwa kwa baba mmoja kupitia maagano. Huyo mwanamke alikuwa anamtafuta huyo baba. Ili kuweza kumpata huyo baba ilikuwa ikabidi atumie njia za tofauti. Akaenda kwa mganga, yule mganga akamwambia kama unamtaka huyo mwanaume, kitu ambacho unapaswa kufanya cha kwanza, nenda kanunue kuku fulani. Akaenda kanunua jogoo ambayo alikuwa ameagiziwa na mganga. Alafu yule jogoo ambaye ameagiziwa na mganga, mganga akamfanyia madawa, akamfanyia madawa, akamfanyia madawa, na akamwambia yule dada ya kwamba sasa vua nguo zote ubaki uchi. Akavua. Akavua. Akapewa yule jogoo. Akaambiwa mchukue jogoo mweke kwenye mapaja yako. Alafu tafuta jina la huyo baba. Sasa alikuwa akaenda akamtafuta rafiki wa huyo baba. Akamuuliza jina la yule baba bila kujua, si ni siri. Unafikiri namuuliza, naambia nataka kwenda kwa mganga. Naambia kuna mtu mmoja namuonaga rafiki yako baba mmoja hivi anatembelea gari ya aina fulani hivi. Yule fulani, yule John, rafiki yangu sana. Hivi anaitwa nani ile? Anaitwa John fulani. Akapata jina. Kwa yule mganga akamwambia chukua huyo jogoo sasa, umemweka kwenye mapaja, anza kumsemesha usiku kucha, hakuna kulala. Sasa vijitu vinakuja kwenye maombi hapa vinasinzia sinzia. Wakati mtu usiku kucha halali, yuko uchi kwenye nyumba ya mganga, sio tena, sio nyumbani kwa mganga. Amekaa hapo, yuko na kuku kwenye mapaja, yuko uchi. Hamna hata taa. Ameambiwa sasa huyu kuku ndo mfanye kwa jioni. Haya, anza kumsemesha Jioni, nakupenda Jioni, Jioni. Yaani kama Jioni, Jioni uko hapa utakaa hapa ya. Maagano. Akamaliza hivyo pakakucha asubuhi. Akaambiwa sasa hakikisha huyo John ameenda kumla huyo kuku. Anamtoa wapi John? Akarudi kwa yule rafiki yake. Kaambia rafiki, I said leo nasikia ndani yangu tule chakula pamoja. Sasa karibu. Kaambia sasa nitakuletea kuku wewe umchinje.
Alafu tumshughulikie pamoja. Akasema hamna shida, si rafiki yake. Afu wote wa kike, akamchukua kuku, kaletewa kuku, kamtengeneza. Amemaliza kumtengeneza, akamwambia hivi yule rafiki yako na urafiki sana eh. Sasa yule hata nikimpigia sasa hivi hapa atakuja. Akamwambia basi mkaribishe. Akachukua simu, alo alo fulani, baba nani, habari uzima salama na I say uko wapi? Ah, nilikuwa nafanya mazoezi. Yule baba alikuwa anafanya mazoezi. Akamwambia basi upitie hapa nyumbani, nimeandaa, nimekuandalia kitu. Karibu. Akamwambia hamna shida, nitapita. Hawakuwa na uhusiano na huyu. Kwa yule baba wa watu kafika pale, kwenda pale, akaenda akakuta kuku. Akachukua kuku, kaekewa mezani kuku. Kwa hiyo pale wakakutana wako wangapi? Watatu. Kachukua kuku, wamekula kuku, wamemaliza kula kuku. Akamuuliza yule dada, wewe unaitwa nani? Yaani ni hapo hapo, unaitwa nani? Kashikana mkono na yeye, unaitwa nani? Wameondoka na kila kitu kikaharibika cha yule baba. Alikuwa na ndoa, ndoa ika yule mama akanunuliwa bonge ya gari. Baba amekula kuku, hajajua yule kuku ndo John mwenyewe ndo yeye. Nini? Maagano. Kwa hiyo unashangaa tu akili zake zimepumbazwa, fikra zake zimeharibiwa. Nini? Maagano ambayo yameingia. Mikataba ambayo huyo mtu ameingia. Kwa hiyo huyo mtu ameshikwa. Ni vitu vingapi ambavyo vinafanywa gizani? Na waambia kabisa vitu vingine hatujui. Laiti Mungu alingelikupa uwezo wa kujua, ungenielewa. Ungenielewa. Sasa hujui kwa sababu vitu vingine vinafanyika gizani. Unaletewa tu zawadi, hujui ya kwamba zawadi imetoka wapi. Watu wananunua chupi. Si mmesikiaga kwenye watu wengine kwenye mambo haya, wengine wanauza chupi zenye upako. Mmesikiaga eh? Kwamba kuna chupi za nini? Za upako. Haya, mimi sina shida na chupi za mambo haya. Lakini nazungumza maana yake zinavuviwa nini? Roho. Sawa eh? Watu wanachukua, wanatumwa na waganga, nenda kalete nguo ya ndani ya mume wako au ya mke wako. Mijitu inapeleka. Halafu vinaenda vinafanyika vitu vya kichawi, vya kichawi, vya kichawi. Alafu yule mtu anapewa, haya sasa chukua mpelekee. Alafu mtu anapeleka kwa mume wake au kwa mke wake. Mume wangu, nimekuletea zawadi. Nini? Zawadi ya brazia. Kumbe ni uchawi. Uchawi. Watu wanafanya maagano. Na wanafanya maagano kwa siri. Kwa hiyo unashangaa tu mambo yameharibika, vitu haviendi. Shida ilikuwa wapi? Ibilisi sio rafiki. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ibilisi sio rafiki. Na ibilisi afanyi kazi ya kuponya vitu. Aponyi. Unaweza kusikia tu sijui narejesha nini nyota, sijui nafanya hivi, sijui nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Alafu unakimbilia huko. Maana yake kinachofanyika, inapandwa roho ya uharibifu mkubwa kuliko unavyofikiri. Kuliko unavyofikiri. Kristo atusaidie sana. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa watu wanafanya vitu vya kishirikina, maagano magumu yanaingiwa, mikataba ya siri inaingiwa, vitu mbalimbali vinaingiwa. Unashangaa tu matokeo. Haina tofauti na yule baba mmoja yuko hapa, nisamehe. Yeye siku moja ameshtuka tu nyumba yake inauzwa. Shangaa tu watu wa nani, wale sijui watu gani wale wanauzaga nyumba za watu walioshindwa kulipa madeni. Majembe, kama panga. Sijui hao. Kwa hiyo akakuta nyumba yake imeandikwa inapigwa mnada. Anajiuliza, nyumba yangu inapigwaje mnada? Anamuuliza mke wake, wewe ni nini? Anawafuata wale watu. Naambia sikiliza, wewe mke wako alichukua, ulikuja kuchukua mkopo wewe na mke wako. Mimi? Kaambia ndio. Sasa sijawahi kukopa kabisa.
Sijawahi kuchukua mkopo. Akajaribu kufuatilia. Mke wake alienda kuchukua mkopo kwa siri, akaenda akalitafuta libaba huko barabarani, akaliambia ya kwamba wewe sasa ndio utakuwa ndo mume usiyejulikana. Wakaenda yule baba, wale watu wanajua kwa hiyo huyu mtu na nani na mume wake, kaenda wakaeka saini. Ghafla sasa nyumbani huyu baba, sio mimi, sijawahi. Kwanza kufuatilia ilikuwa ni kazi ngumu sana, kazi ngumu sana. Maana yake mtu ameenda kuingia agano kwa niaba, na hiyo ni roho ya kilusifa kabisa. Ishindwe mfululizo katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo haya ni maagano, maagano yako mengi. Ningeanza kukueleza hapa, ningekueleza vitu vingi na mashuhuda, shuhuda nyingi, watu, vitu ambavyo wamefanya, vitu ambavyo watu wanafanya vya kichawi juu ya maisha ya watu. Watu wanateseka, watu wanaumia, watu wanakufa kienyeji yenyeji, nini? Maagano yamefanyika. Watu wanatumiwa magonjwa, nini? Maagano yamefanyika. Mpelekeni huyu mtu chakula fulani, mpelekeni huyu mtu kitu fulani, mpelekeni huyu mtu nguo. Hapa tukianza kuomba hapa kwa ajili ya watu ambao wamepewa zawadi ambazo nyuma ya zawadi liliingizwa agano. Unaweza ukashangaa wengine wanavua chupi hapa. Kwa nini? Ikaanza kuwaka moto. Nini imetoka kwa mganga? Kristo Yesu asifiwe. Kabisa. Tukasema kila mtu ambaye amevaa nguo ambayo ina maagano na kuzimu. Watu wanapewa zawadi, ndio maana Biblia inasema apendaye zawadi atakufa. Kuna mmoja leo amechoma, ubarikiwe. Mmoja leo ameniambia, mtumishi, nimechoma. Ameichoma. Alipewa zawadi ya nguo. Kumbe wenzake wanalenga kitu kingine kabisa. Wanachoma. Kaniuliza, nikamwambia, hakuna usalama. Kaniambia, lakini mtumishi, sisi tunaweza kujiwekea mikono. Akasika. Leo mwenyewe ukaichoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukabatilishe. Mimi sijui kwako wamefanya nini, wameingia agano gani, sijui. Lakini ninachotaka, agano ambalo wameingia kwenye maisha yako, ilo agano libatilike katika jina la Yesu. Mikataba ambao wameingia kwenye maisha yako, hiyo mikataba ibatilike katika jina la Yesu. Vitu vyovyote ambavyo wamekufanyia kwenye maisha yako vibatilike katika jina la Yesu. Lakini mtumishi, mimi inawezekana sijawahi kufanyiwa vitu vya namna hiyo. Huwezi jua my friend, huwezi jua. Nilikupa ushuhuda yule mama kule Kilimanjaro ambaye alitumwa na mganga apeleke kucha za mume wake. Na mganga alimtuma akamwambia nenda kaoe na mume wako alafu niletee kile kitambaa. Akabeba. Baba wa watu hajui, ni mimi tu najua na wewe siri yetu. Yule baba hajui mpaka saa hii ninavyokuambia. Akapeleka, akatumwa nenda kachukue kucha. Akapeleka, lete mate ya mume wako. Ilibidi nimuulize kweli. Nikamwambia mama nanili, hebu niambie, ulichukuaje hizi kucha na hizi vitu ulichukua? Akaniambia mtumishi, nilimwambia tu leo najisikia kukata kucha kwa mwanangu mpenzi. Baba watu kanyosha, oh, hey, leo ni ule upendo wa agape. Bwana amerejesha. Baba kata. Kumbe mtu katumwa na mganga. Hey, hizi hapa mikono hii hapa. Kata. Haya mate, usiniulize amechukuaje. Mate haya. Baba wa watu wajui kilichotokezea.
Ni uharibifu ambao umeachiliwa kwenye maisha yake. Uharibifu, kila kitu kikavurugika kwenye eneo fulani, vikaharibika kabisa, ikaharibika kabisa. Nini? Maagano yameingiwa. Aliingia nani? Ameingia mke wake. Mke ameingia. Wewe unafikiri yule baba ukimwambia kwamba kuna mtu ameingia maagano, kucha zako ziko kwa mganga, atakubali? Lini? Lini? Shindwa roho ya uongo wewe, pepo ya uongo. Lini mimi lini lini? Kumbe ndio maana nasema ni vitu vya siri. Mwambie jirani yako ni vitu vya siri. Huwezi elewa, huwezi jua, lakini vinafanyika. Uharibifu tu ndio tunauona. Lakini watu wamepeleka nywele, watu wamepeleka vitu mbalimbali kwa waganga, watu wamepeleka vitu vingi kwa waganga. Maisha yamekuwa ndoano, vitu vimeharibika, hali imekuwa ni mbaya. Sasa tunafanyaje? Lazima tubatilishe. Amina. Lazima tubatilishe. Lazima tubatilishe. Yaani kona yetu lazima tufanye nini? Wameingia agano wapi mimi sijui, lakini lazima tubatilishe. Watu wanafanya vitu vigumu. Kuna mtu aliambiwa na mganga,